Wanawake oye! Uchaguzi safi! Nawashukuru sana ndugu Rodrick Mpogoro, naibu katibu mkuu wa CCM, mwakilishi wa katibu mkuu wa CCM, ndugu Gaudensia Mugosi Kabaka, mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, ndugu yetu mzazi mwenzetu Edmund Mndolwa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi, ndugu Thuwaiba Kisasi, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa, waheshimiwa ma-DC wanawake mlioko hapa, ndugu yetu Queen Mlozi, katibu mkuu wa UWT, ndugu yetu Mgeni Hassan, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi, mama yetu Tunu Pinda, mke wa waziri mkuu mstaafu, ndugu katibu makatibu wakuu, ndugu naibu makatibu wakuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania wa Bara na Zanzibar, ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania, ndugu wajumbe wote wa Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania, wageni waalikwa, nimeambiwa kuna wasanii wetu, ninawaona kwa mbali kule, karibuni sana. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. CCM oye! UWT oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, awali ya yote niungane nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wazima na wenye siha njema. Nimeona toka nimeingia nyuso za bashasha, sherehe, najua mambo ni safi. Aidha, napenda nishukuru uongozi wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kwa kunialika nije kufungua Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania hili ambalo leo limekutana. Baraza hili ni muhimu sana hasa kwa mustakabali wa chama chetu. Mwaliko huu ni heshima kubwa kwangu, hivyo nasema asanteni sana. Nafarijika sana na ukaribu huu mnaonionyesha na mnaoendelea kunipa. Kabla sijaendelea na hotuba yangu, ndugu zangu, mniruhusu nitoe salamu nilizopewa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais amenituma kuwasilisha salamu zake kwa viongozi na wajumbe wa mkutano huu wa Baraza Kuu la UWT kwamba anatutakia kila laheri na mafanikio makubwa katika shughuli yetu hii ya leo, na yeye anafuatilia shughuli hii kwa karibu zaidi kupitia vyombo vya habari. Ni matarajio yake kuwa tutaifanya kazi iliyotukusanya hapa leo kwa weledi na ufanisi mkubwa, na kwamba hatarajii kusikia malalamiko yoyote ya uvunjaji wa kanuni za chaguzi zetu. Aidha, Mheshimiwa Rais mwenyekiti wa chama chetu Dr. Magufuli anawashukuru sana kwa kura zenu zilizomwezesha kupitishwa kwa 100% awe mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu hapa nchini mwaka huu. Anawaomba nguvu ile ile mlioiweka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa muiweke pia kwenye uchaguzi huu. Vile vile anatoa wito kwenu kuendelea kupendana, kudumisha amani na umoja huku mkichapa kazi kwa juhudi na uadilifu. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, baada ya salamu hizo za Mheshimiwa mwenyekiti, naombeni sasa muungane nami katika kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa alionayo kwetu wanawake wa Tanzania. Hii ni dhahiri kwa jinsi alivyoteua wanawake kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi. Pili, tumshukuru rais wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya kuturahisishia maisha wanawake wa Tanzania. Nyote mnafahamu mafanikio makubwa tuliyoyapata katika kujenga ustawi wa jamii yetu wa Tanzania katika nyanja za huduma za jamii na utengamano wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini hata taifa kwa ujumla. Kama mnavyojua, karibuni hivi taifa letu tumeingia kwenye uchumi wa kati, na hii ni jitihada zetu sote kwa pamoja, lakini kwa uongozi mahiri wa rais wetu. Lakini pia mniruhusu niwashukuru wote wanawake mlioko hapa na ambao hawako hapa kwa kazi kubwa tuliyoifanya kule tunakotoka ya chaguzi za awali katika majimbo na kata. Tunawashukuru sana. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano, tumekusanyika hapa leo UWT ya Chama cha Mapinduzi kuendeleza mwenendo wa kidemokrasia wa kuchagua wawakilishi watakaotumika katika vyombo vya dola, yani bunge, baraza la wawakilishi na mabaraza ya madiwani. Hii ni fursa adhimu iliyotolewa kwa jumuiya yetu ili kuenzi mchango uliotolewa na UWT katika historia ya nchi yetu, hususan kwenye ukombozi wa uhuru wa nchi yetu. UWT ya sasa inaendelea kutekeleza majukumu kama yalivyoainishwa kwenye madhumuni ya kuanzishwa kwa jumuiya hii, na vile vile inatekeleza majukumu mapya yanayoibuka na nyakati tulizo nazo. Chombo hiki kimeweza kufanya kazi kubwa sana ya kutetea na kusimamia maslahi ya wanawake kwa kuhakikisha wanazitumia fursa za maendeleo, kutanua wigo wa fursa za maendeleo, kuenzi na kutambua michango mbalimbali ya wanawake na kukipigania chama nyakati zote za uchaguzi. Nikitaja haya machache, lakini mafanikio ya UWT yapo mengi, kwa sababu hata sisi tuliosimama hapa ni kutokana na ulezi wa UWT. Miaka kama 7 iliyopita hivi nami nilikuwa mjumbe kwenye baraza hili. Ndugu mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, jukumu lililo mbele yetu leo ni kuchagua wabunge kutoka kwenye makundi maalum ya wafanyakazi, wasomi, NGOs na wenye ulemavu. Ni imani yangu kuwa wote waliopita katika mchakato wa kura za maoni na kupita katika ngazi mbalimbali za uchujaji ni viongozi wazuri ambao hawakukiuka taratibu na kanuni za uchaguzi ikiwemo utoaji wa rushwa. Kiongozi mzuri ni yule anayeweza kuongoza wenziwe kwa kujiamini na kushirikisha wengine na sio mtoa rushwa au mpokea rushwa. Sasa naomba tujitathmini huko tunakotoka, tulifanya vipi? Hatukutoa na kupokea? Na kama tulitoa na kupokea, iwe mwisho. Lakini nataka niwaambie kwamba kama tulitoa na kupokea, tutakapokaa vikao vya juu, mnamuelewa mzee wa mafaili. Taarifa ya kila mmoja wenu itakuja kwenye faili lake. Kwa hiyo vikao vya juu vitakapokata kwa taarifa ya mambo yaliyotendeka huko, tunaomba muwe cool, tuendelee na uchapakazi, tuendelee kujenga taifa letu. Siku zote kiongozi ni yule anayechaguliwa kwa kura nyingi na kwa ridhaa ya wananchi na sio kwa nguvu ya fedha. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, natambua kuwa kwenye baadhi ya maeneo kumetokea kasoro kadhaa za uchaguzi. Ni matumaini yangu kwa baraza hili kuu litasahihisha changamoto na ukiukwaji wa taratibu uliotokea kwa kufanya mchujo wa haki bila kumwonea mtu aibu au haya. Mkumbuke kwamba moja ya ahadi za chama chetu inasema, nitasema kweli daima na fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo naomba tunapofanya kazi hii tusimame kwenye msimamo huo. Hivyo basi, mkishindwa kujipanga wenyewe katika vikao vya ngazi za juu, yani kama kuna vikao vya ngazi za juu, vitalazimika kuwapanga. Tutafanya hivi Tutafanya hivi ili kuhakikisha viongozi watakaokiwakilisha chama chetu kwenye uchaguzi mkuu ni waadilifu, wachapakazi na wenye kuendana na maadili ya chama na dhima yetu ya Hapa Kazi Tu, inayolenga kumuinua Mtanzania mnyonge kutoka kwenye dimbwi la umaskini. Ndugu zangu, niwasihi muendelee kufanya kazi kwa bidii na kutafuta kura za ushindi kwa moyo mmoja, tuweze kupata idadi kubwa ya wabunge na wawakilishi na madiwani wa CCM katika vyombo vya maamuzi. Na ili serikali za CCM, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar ziendelee kuongoza kwa maslahi mapana ya taifa letu. Serikali hizi zitaweza kuongoza ikiwa tu sisi wanawake tutakwenda kujituma vya kutosha katika kutafuta kura. Ndugu zangu, niwahakikishie kwamba serikali inatambua na kuthamini mchango wa wanawake katika taifa letu. Kama anavyosema mara kwa mara Mheshimiwa Dr. Magufuli kwamba tunatambua deni kubwa tulilonalo kwenu, maana wanawake ndio waungaji mkono wakubwa wa Chama cha Mapinduzi wasiotetereka, wapiga kura wa kuaminika, na pia ndio walezi na watunzaji wa familia zetu. Kwa mnasaba huo, serikali inafanya kila linaloweza na lililo ndani ya uwezo wetu kumkomboa mwanamke na kumjengea uwezo kitaaluma na kiuchumi. Tunafanya hivyo katika ngazi za uongozi wa kisiasa, utumishi wa umma, biashara na uchumi, afya na elimu. Tutaendelea kufanya hivyo bila kurudi nyuma. Tumetoa cheti leo hapa au tunzo kwa mwenzetu Waziri Ummy kwa kazi nzuri aliyoifanya. Waziri Ummy amefanya kazi ile akijua katika wizara ile anawakilisha kundi kubwa la wanawake. Waziri Ummy amefanya kazi ile akijua anahakikisha maradhi yanaondoka ili wanawake na watoto wetu wa Tanzania tuishi vizuri. Amefanya kazi ile akijua wanawake ndio watabibu maradhi yanapoingia nchini. Kwa hiyo hatukukosea kumzawadia leo, nami nasema Waziri Ummy, hongera sana na umetufungua uso wanawake wa Tanzania. Hongera sana. Lakini pia niwashukuru na niwapongeze watu wa Tanga, jimbo la Tanga mjini, kwa kazi nzuri walioifanya kuturudishia Waziri Ummy kwa kura nyingi sana. Ndugu zangu, napenda kuwathibitishia kwamba Chama cha Mapinduzi kina imani kubwa kwetu na kwamba kinatambua nguvu ya ushawishi, misimamo na uwezo wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa CCM, UWT ni moja ya nguzo zake imara na muhimu katika kukiletea ushindi mkubwa. Hapa nataka ninukuu kauli ya Dr. Bashiru Kurwa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, aliyoitoa tarehe 6 Agosti mwaka huu, siku ambayo mgombea wetu wa kiti cha urais Dr. Magufuli na mgombea mwenza wake ambaye ni mimi tulikwenda kuchukua fomu pale Tume ya Uchaguzi. Tukakutana hapa makao makuu yetu na Dr. Bashiru alisema jukumu la kulainisha mitambo ya uchaguzi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi limekabidhiwa kwa jumuiya ya UWT. Sasa jukumu hili ndugu zangu, ukiliangalia kwa karibu karibu au lilivyowasilishwa linaonekana kama ni jepesi sana, lakini kiuhalisia ukilichambua kwa undani, hili ni jukumu zito sana, linahitaji kujitoa na kujitolea. Nasema kujitoa na kujitolea kwa sababu kazi tunayokwenda nayo kuanza ya kampeni si kazi nyepesi. Lazima tujitoe na tujitolee, lakini pia inahitaji uadilifu na umakini mkubwa, sio kwenda kwenda tu kwenye kampeni. Mimi nakumbuka kampeni za nyuma huko, watu tuko kwenye kamati za kampeni usiku kucha tunazunguka, ni mastarehe tu humo usiku wote, hakukuwa kunafanywa kampeni za kweli kweli. Kwa hiyo naomba sana turekebishe na twende kwa umakini mkubwa. Chama chetu kina jina kubwa, haitafaa tushinde kwa ushindi mdogo mdogo, lazima tushinde kule. Hasa niseme kwamba imani hii tuliyopewa na chama Iliyopelekea kuitwika UWT mzigo huo inatokana na ukweli kwamba jumuiya yetu ni chombo kinachounganisha wanawake wote nchini, wote wote nchini, na kimekuwa kikifanya kazi hiyo tangu enzi za ukombozi wa taifa letu chini ya TANU na ASP na hadi sasa Chama cha Mapinduzi. Lakini mbali na kazi tutakayoifanya hapa leo, tunafahamu kwamba mchakato wa uchaguzi ulianza kwenye mikoa ambako wanawake wengine wamefanikiwa kuingia kwenye ubunge wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia madiwani kutoka kwenye majimbo na maeneo yao, na wengine wataingia kwenye vyombo hivyo, bunge la Baraza la Wawakilishi, kupitia viti maalum ambao tayari na wenyewe wameshafanya mchakato huko. Mifumo hii imewekwa ili tuweze kupata wanawake wengi watakaoingia kwenye vyombo vya kutunga sheria na kusimamia serikali. Lengo ni kuelekea kwenye uwakilishi wa uwiano wa asilimia 50-50 kutoka asilimia 36.9 tulionayo sasa hivi. Na wapongeza wale wote waliosimama katika nafasi hizo, wote waliosimama. Wito wangu kama nilivyosema, tujiandae sasa kwenda kutafuta dola. Tujipange vyema kuhakikisha chama kinaendelea kushika hatamu katika kuimarisha taifa la Tanzania. Tudhamirie kwa sauti na nguvu moja kuhakikisha kuwa CCM inashinda kwa kiasi kikubwa katika pande zote mbili za muungano wetu. Haitapendeza upande mmoja CCM, upande mwingine mambo mengine. Tujidhatiti pande zote mbili zishikwe na Chama cha Mapinduzi. Tukiweza kufikia hatua hiyo, ndipo tutakapopeleka wanawake wengi kupitia viti maalum. Kura zaidi, viti zaidi, na umoja ni ushindi. Kwa hiyo twendeni tukatafuteni kura. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, tarehe 2 Agosti mwaka huu nilibahatika kushiriki katika kongamano la wanawake wa vyuo na taasisi za elimu ya juu. Sasa sijui tuseme wanawake au wasichana wetu, nadhani ni wasichana wetu, sio? Ambao walikuwa na shauku ya kusikia mafanikio ya wanawake wenzao walioko katika nyanja mbalimbali za utumishi wa umma nchini kwetu. Nilibahatika kuwa mmoja wa washiriki wa kongamano hilo lililopewa jina la Nguvu ya Mwanamke au Girl Power. Nilipopata fursa ya kuongea na washiriki, nilizungumza nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wanawake. Mwenyezi Mungu ametujalia uwezo mkubwa wa kubeba mazito. Wanawake kupitia viungo vyetu tunabeba mazito. Tunabeba wanadamu wenzetu matumboni kwetu. Hiyo ni nguvu kubwa ambao hakupewa kiumbe mwanamme, tumepewa viumbe wanawake pekee. Lakini wanawake pia tunabeba mazito sio kwa kilo zake, lakini kwa umuhimu wake. Vifua vyetu vina mazito sana. Na ndio maana wengine leo tunahesabu miaka 42 ya ndoa, miaka 50 ya ndoa, miaka 10 ya ndoa. Si rahisi. Kuna mazito yanapita tunabeba vifuani kwetu. Lakini wanawake pia tuna uwezo mkubwa wa akili. Msidanganywe, tuna uwezo mkubwa wa akili. Mkijitathmini kila mmoja na anachokifanya, tutajua kwamba tuna uwezo mkubwa wa akili. Lakini wanawake tuna uwezo mkubwa wa ndimi zetu. Na hapa nataka nipige mstari. Uwezo mkubwa wa ndimi zetu. Tukifanya mazuri, tukizitumia ndimi zetu kwa mazuri, taifa hili litakwenda mbali sana. Kwa sababu wanawake ni wasambazaji wakubwa wa habari. Sasa bahati mbaya tunatumia ndimi zetu kueneza umbea zaidi kuliko yale ya maendeleo. Kweli sio kweli? Sasa naomba turekebishe. Tutumie ndimi zetu kwa mazuri. Tusemeane, tulisemee taifa letu, tusifu viongozi wetu, taifa letu liende mbele. Asante.
Lakini wanawake tuna nguvu kubwa ya vitendo pia. Tukishikana na tukisema tunatenda hili, mwanamume hapiti. Hapiti. Tukishikana katika uchaguzi unaokuja, kikweli kweli wanawake tushikane wa CCM, tukafanye kampeni, vyama vingine vitaishia kutusindikiza kama wanavyotusindikiza sisi. Na nataka niwaibie siri, nilikuwa naangalia mfululizo wa wanaochukua fomu. Chama chenye mgombea mwenza mwanamke ni CCM peke yake. Ingawa niwapongeze pia chama kimoja kina rais, mgombea rais mwanamke, lakini mgombea mwenza ni CCM peke yake. Kwa wasia wangu kwenu ndugu zangu ni kuzitumia nguvu hizo vizuri ili tupate tija na mafanikio makubwa. Ndugu mwenyekiti, nimepata fursa ya kupitia taarifa yenu ya utendaji. Nawapongeza kwa kuongeza idadi ya wanachama wapya. Mnisamee, sijui ni furaha, sijui ni kitu gani, mate yananipalia. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuongeza idadi ya wanachama wapya kutoka 1,752,145 mwaka 2018 hadi 1,934,744 mwaka huu wa 2020, ambapo utaona kuna ongezeko la wanachama 182,595 kwa miaka mitano au 36,520 kwa mwaka. Sasa tujipime, tumeongeza, lakini tukichukua na idadi ya watu wa Tanzania, idadi ya wanawake na wa Tanzania, nadhani tulioko hapa tuna kazi ya kwenda kufanya kazi nzuri zaidi, kuongeza wanachama wengi zaidi. Lakini waambie, nilifanya ziara Dar es Salaam pale, nikaangalia jinsi mkoa ulivyojipanga kuingia kwenye uchaguzi, nikatizama takwimu za uandikishaji. Inasikitisha kuona wilaya nyingine wanawake wameandika kidogo kuliko wanaume, kitu ambacho haijawahi kutokea. Ni kwamba kote ukipita wanawake ni wengi zaidi kuliko. Hiyo inaonyesha kitu kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo naomba turekebishe sote nchi nzima. Pia nimefurahishwa na jitihada zenu za kuongeza makusanyo kutoka shilingi bilioni 1,506,000,000 na pesa za juu mwaka 2018-19 hadi shilingi bilioni 1,594,000,000 na vitu vya juu kwa mwaka huu. Hii ni average ya milioni 20 kwa mwaka. Sasa ndugu zangu, milioni 20 kwa mwaka bado ni ndogo. Tukiangalia gharama zetu za utendaji kwa mwaka ndani ya mkoa tu tunahitaji hii milioni 20. Sasa kama tumekusanya jumuiya nzima milioni 20 kwa mwaka, hii pesa ni ndogo. Kwa pamoja na jitihada iliyofanyika kuongeza, naomba tufanye jitihada zaidi, vyanzo vyetu vitoe mapato zaidi. Katika maeneo haya najua kwamba mnaweza kufanya vizuri zaidi, kwa tutafanya vizuri zaidi. Kwa upande wa kisiasa mafanikio ni mengi, ila haya kwa leo yana umuhimu wa kipekee tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wanachama wapya, maana yake tumeongeza idadi ya wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi na wapiga kura wapya. Na makusanyo, maana yake ni kwamba sasa jumuiya yetu inakwenda kujitegemea, tutaingia kwenye uchaguzi bila utegemezi mkubwa sana. Kwa tukiongeza jitihada huko mbele tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Nimeona baadhi ya changamoto mliyoiainisha ni pamoja na uwepo wa makundi ya uchaguzi katika maeneo mbalimbali yaliyopelekea kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka ule tuliomaliza katika maeneo mengine, tukayakabidhi kwa wapinzani kutokana na tofauti zetu. Sasa nadhani ni matumaini yangu kwa nanyi kama jumuiya mtafanya kazi ya kuvunja makundi yatakayoibuka kwenye uchaguzi huu. Hilo ni muhimu sana ili wote tuende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena niwaombe muungane nami katika kukishukuru sana chama chetu cha Mapinduzi na kwa umahususi wake kumshukuru Dr. John Pombe Magufuli, mgombea wetu wa kiti cha urais, kwa imani yake kwetu wanawake wa Tanzania na kuamua kwa mara nyingine kuwa na mgombea mwenza mwanamke, jambo ambalo kama nilivyosema huwezi kuliona kwenye vyama vingine vya siasa. Nisisitize kuwa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ni tegemeo kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa wanawake tuna msimamo usioyumba na umoja wetu ni nguvu yetu inayotuwezesha kutenda makuu. Hapa nikope maneno ya mwandishi mshairi maarufu wa karne ya 19 wa kule Ufaransa, anaitwa Bwana Alphonse Lamartine, naye alipata kusema kwamba kuna mwanamke mwanzoni mwa kila jambo au jambo jema na kubwa lililofanikiwa. Katika kila jambo jema na kubwa lililofanikiwa, mwanzo wake huku kuna mwanamke alisimama. Kwa nasi tukisimama katika jambo jema na kubwa la uchaguzi, tutafanikiwa vizuri sana. Naomba tukashikane. Lakini nitoe indhari kwamba vivyo hivyo kuna wanawake mwanzoni wa kila jambo baya linaloharibu wapo pia. Kwa sisi tusiingie kundi hilo, tuingie lile kundi jingine. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, kabla kumaliza hotuba yangu, naomba nitoe rai kwenu, mshikamane zaidi katika kipindi hiki. Mshikamano huu ndio nguvu na ngao yetu ya kudhibiti changamoto zinazojitokeza katika uchaguzi na pia daraja la kutuvusha katika ushindi wa CCM kwa rais, wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani. Nimalizie mwisho kabisa kwa kuwashukuru tena kwa kunialika kujumuika nanyi, na nichukue fursa hii sasa kutamka rasmi kuwa baraza, kikao cha baraza, mwenyekiti ndio mwenye wajibu wa kufungua. Sasa mimi sifungui. Kwa hiyo nitamke tu kwamba nimelibariki. Na niseme umoja wetu wa wanawake Tanzania wa Chama cha Mapinduzi ndiyo chachu ya maendeleo. Kura zaidi, viti zaidi, na umoja ni ushindi. CCM oye! Mungu ibariki Afrika, Mungu aibariki Tanzania yetu, Mungu atubariki wanawake wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawashukuru na nawapenda sana, asanteni sana.
Elimu, barabara nzuri nazo hawazioni. Utekelezaji wa CCM eti hawauoni. Umeme, maji kila sehemu, flyover wazioni. Ndege zilivyojazana nazo hawazioni. Ajira kwa vijana nazo hawazioni. Magufuli tembo, Dr. Alisheni tembo, Mangula tembo.